Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu tunajaribu kukumbushana, kuelezana na kupeana njia kamili namna gani ya kuweza kuishi katika hii dunia ili kesho tukaingia katika ufalme wa Mungu pasipokuwa na lawama yoyote. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuletea Qur'ani, ni kitabu kilichokamilika, hakina upungufu wala kwa akili za mwanadamu aongeze. Mwenyezi Mungu akatupa maarifa. Akili ipo kwa kila mmoja. Tunaposoma ina maana tunakwenda kutengeneza maarifa namna ya kuendea majambo. Mungu ndani ya Qur'ani ametueleza maadui zetu ni kina nani. Akasema, enyi mlioniamini mimi Mwenyezi Mungu. Ina maana ni Waislamu na wanasihi. Msiwafanye Mayahudi. Hawa Mayahudi wanaua Waislamu wenzetu huko. Mungu katuharamishia, ni haramu kumfanya Yahudi kuwa rafiki. Na Manasala, Manasala ina maana Wakristo. Wallahi ni ahadi ya Mungu. Kwa ufupi, Mungu anatukataza tusifanye urafiki wa kuwapa siri Mayahudi na Makristo. Hayo ni maneno ya Mungu. Mungu ndio katuumba sote. Kama tunaiamini Qur'ani, lazima tufike tukubali na yanayosemwa ndani ya Qur'ani. Vinginevyo tutaisoma tu kama majaka, lakini itakuwa haina msaada wote na sisi Qur'ani. Mungu anasema Wakristo tusiwafanye kuwa marafiki na Manasala, Manasala na Mayahudi, kwani hao walioficha ndani ya vifua vyao ni makubwa kuliko wanayodhihirisha kwenu. Ni akikufikeni mambo mabaya, wao wanafurahi, kama vile yaliyowafika wale wenzetu wa Palestine. Mnaona baadhi, japo kwa sio wote wa Kristo, baadhi, sio wote, naomba msielewe vibaya, kwa sababu tunapozungumza dini, ndugu zanguni, basi atakaye laumu na alaumu, na Mungu amesema hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasala mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila yao. Kwa hiyo wallahi, na hapa kwa mujibu wa aya, ukiona Nasara au Yahudi amekuwa radhi na wewe Muislamu na akakuridhia 100%, nenda ukatafakari Uislamu wako na mashaka. Nenda ukatafakari Uislamu wako una mashaka. Wewe bado haujamwamini Mungu, ni msambi tuna. Sasa bahati mbaya Mungu ametueleza hivyo, lakini mimi huwa najiuliza sana kwamba kwa nini sisemi Wakristo wote, jamani mnielewi. Mimi nazungumzia dini na Qur'ani yangu inavyoeleza. Hizi ni aya za Qur'ani. Sasa ukizungumza aya mtu anakuambia wewe una chuki, wewe una chuki. Jamani, mimi nazungumza aya na mtanizoea tu. Na mtafika sehemu mtakubali tu haya maneno. Kwa sababu hatuwezi kuacha maneno ya Mungu yaelelee tu. Never. Hata siku moja hatuwezi kuacha maneno ya Mungu yaelelee. Ni lazima tueleze maneno ya Mungu kama alivyotaka Mungu na alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mungu kama akatoa maelekezo hayo kwamba Mayahudi na Manasara si marafiki kwetu, lakini Mungu ametuharamishia, amekataza. Japokuwa sio marafiki kwetu, tusiwafanye kuwa marafiki. Mungu amekataza kwenda kuwaua. Angalia Mungu alivyokuwa mwadilifu. Si kila kitu anachokukataza Mungu ndio amekupa kibali cha kwenda kumuua Mkristo au kumuua Myahudi. La hasha. Mungu hajatoa kibali cha kwenda kumuua Yahudi wala Mkristo, ila kwa haki, ila kwa haki, ila kwa haki. Nafikiri inaeleweka. Sasa mimi huwa napata kigugumizi sana kwa baadhi ya Waislamu kushindwa kujishughulisha sana na dini na kukeleketwa na hali ya Waislamu na Uislamu. Hatima yake watu wanakuwa kila huku wametengeneza vikamati kamati, mradi kutaka kujishughulisha watu waonekane wako bize, eti vikamati vya amani, kamati ya jamani, amani, nchi na amani. Wala hizi kamati tunazounda baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba ndio zinaleta amani, uongo. Ni uvivu wetu wa kufikiri, wa kutokufuata maneno ya Mungu na kuendea maneno ya Mungu inavyotakiwa. Kwa nini tunashindwa kushughulishwa sana na dini? Wako Waislamu wenzetu wallahi wako vijijini, hawajui dini. Mashehe mliosoma dini, nisikilizeni haya, mtakwenda mkajilaumu bure kesho mbele ya Mungu. Kuna watu kesho mbele ya Mungu hawatakuwa na wakati mgumu, hawana lolote. Tunaposema elimu, elimu sifikiri kile aliyetaka kusoma basi anaweza akasoma. Elimu ni majaliwa. Mungu Allah alivyokukadiria wewe kwamba huyu bwana riziki yake itakuwa kwenye elimu hii ya udaktari, huyu riziki yake itakuwa kwenye elimu hii ya uinjinia, huyu riziki yake itakuwa kwenye elimu hii ya sheria, huyu riziki yake itakuwa kwenye elimu hii ya dini. Sasa wewe Mungu amekupa elimu ya dini ili iwe ndio sehemu ya kupata riziki yako ya kesho akhera na riziki yako ya hapa dunia. Na kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa kama mtampenda Allah ukafanya kazi ya Allah kwa sababu kutafuta radhi za Mungu na fadhila siku ya kesho mbele ya Kiyama, wallahi Mtume anasema Mwenyezi Mungu atatia mahaba, mapenzi makubwa kwa waja wake wema, watakupenda kwelikweli wewe. Hutokuwa na njaa wala hutokuwa na dhiki wala hutosononeka sehemu ya kulala wala chakula. Allah ataleta. Mfano kina Muhammad Ayubu Tanga walimtumikia Mungu kwa uadilifu, wakampenda Mungu. Nionyeshe shamba la Sheikh Muhammad Ayubu au Muhammad Bakari liko wapi? Lakini Waislamu walikuwa wakipeleka, mpaka watawala wa nchi walikuwa wakipeleka kwa adabu na kwa nidhamu. Ukumsikia kaunda kamati za amani, kwani alikuwa ioni amani? Nani alikuwa anavunja amani nchi hii? Nchi haina uvunjifu wa amani, tusidanganyane. Nchi ni safi na wallahi na hapa hii nchi ina amani kwa sababu watu wake wana dini zao. Hao Wakristo hawajaamrishwa kwenda kuwaua Waislamu, wanafanya ibada zao kwa amani safi, hata wakikesha makanisani hakuna mtu akwenda kuwaua hao Waislamu. Hii pwani yote ni nchi ya Waislamu. Lini wewe kusikia watu wameuana pwani kwa ajili ya kuwaua watu sio kwa Waislamu? Kwa ni vitu ambavyo sisi wenyewe Waislamu tunavitengeneza badala ya kushughulika na dini. Sasa waliosoma dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama anasema mwanadamu hatoinua unyayo wake kumwelekea Mwenyezi Mungu mpaka aulizwe maswali manne. Na naomba mnisikilize kwa makini maswali manne. Mwanadamu kwanza ataulizwa mali yako ulipata pata vipi? Hiyo mali uliipata vipi? Na ulivyoipata uliitumia vipi? Haya maneno watu ukisema mtu anafikiri tunatengeneza wigo ili sisi tupate pesa. Tunatengeneza maneno ili sisi tupate mapesa. Allah, sisi tunaeleza maneno ya Mungu na Mtume kama Mungu alivyotaka tueleze na Mtume, na tunafikisha kwenu ili tusije kuwa masuhulia kesho mbele ya Kiyama, mbele ya Mungu, siku ambayo watu wema watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Hamna kivuli ila cha Mwenyezi Mungu, ila wale waliomwamini Mungu, ila wale waliojidhiki duniani kwa ajili ya Mungu watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wallahi, siku ya kisimamo, siku ya Kiyama, watu wanaopigania ufalme wa dunia hawapiganii ufalme wa kesho mbele ya Mungu. Maisha ya kuishi ni miaka 80, 60, 70, ni mafupi sana Waislamu. Wewe jiangalie kama una miaka 60 au 50, jiangalie tu ulivyomaliza form 4, form 6, form sijui darasa la 7 mpaka chuo, mpaka sasa umeanza maisha, umezaa, utafikiri ni juzi umelala kwa mkia leo. Kwa maisha hayo ni mafupi sana, ni mafupi sana ndugu zangu. Ndio tunayoyazungumza sisi. Hebu tupiganie, tupambane kuijenga akhera yetu, ambayo akhera ndio yenye kubaki. Bali tuthiruna lihayata dunia, hakika wanadamu ni wenye kuipenda dunia mkaisahau akhera. Akhera ndio yenye kubaki na ndio yenye ubora. Sasa ukiyasema maneno haya mtu anafikiria huyu bwana after money anataka mapesa. Hapana, tuko huko, tumekwisha amini, tumeamini. Kwa lazima tuseme yale yanayotakiwa kuzinusuru roho za Waislamu wenzetu na wasiokuwa Waislamu. Watu wataulizwa mali zenu mlizitumia vipi?
Mali za Waislamu hazitumiwi kwenye dini. Mali za Waislamu, kuna watu hawatumii mali zao kwa ajili ya dini. Sadaka nzuri ni ile inayoweza kulitatua jambo kwa wakati, ndio sadaka nzuri hiyo. Lakini leo sadaka za Waislamu ni chache, watu wanatoa alhamdulillah, lakini kwa kweli wa dhati hazitolewi kwa wakati zikafanya kazi kwa wakati. Mungu atupe imani, lakini kufa tutakufa tu, na haya tunayosema hapa tutakwenda tukakutembelea Mungu. Swali la pili na la tatu, watu wataulizwa umri wenu mliutumiaje? Mkitaka kuamini, vijana wote wa Kiislamu nchi wanaimba mziki ni Waislamu, Bongo Flava wote, kina Konde Boy, kina Diamond yao, watoto kina nani, wote Waislamu wote, kina Alikiba wote, watoto wa Kiislamu wote. Tena wengine wanajisifu kwetu kuna madrasa. Siku moja nilikuwa namsikia Konde Boy anajiita Konde Boy, kachola matatu mwili mzima, yani anaona ndio ujana, ndio wanaume, na watu wanamsifu, na Waislamu wengine wanamsifu Konde Boy baba. Baba, hatusemi kwa husuda, lakini tunakwambieni zinusuruni nafsi zenu na adhabu ya Mungu. Hawa wote ni watoto wa Kiislamu, wamekulia katika mifupa ya Kiislamu. Wallahi wote hawa ni Waislamu, wote ni Waislamu. Sasa watu wataulizwa umri wenu mliutumiaje? Umri wa kijana wa Kiislamu unakuisha kwenye kuimba muziki. Unamkuta Muislamu kavaa suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma kama kaporomoka na haja kubwa, anaitwa Muhammad, anajiita Mudigai, Shabani Shebedu, Lama Lamso, Abubakar anajiita Beka. Mradi tu abadilishe maneno yao ya Kizungu aonekane na yeye Bon Town hiya hiya, si ndivyo mnajiita watoto wa mjini? Muislamu katoboa sikio kaweka maeleni, alafu huyo huyo ukitaka kujua kama Waislamu tulivyokuwa tuna maana baadhi yetu, anaandaa futari, basi Waislamu ndio wanajaa pale. Tena baadhi wengine wanajua Qur'an na masheikh, wallahi wanakwenda. Subhanallah, Waislamu mcheni Mungu nyinyi. Ina maana mnavyokwenda kula futari yake yule, ina maana mmekubali kwamba kazi anayoifanya ni sawa, ni nzuri. Mungekuwa na msimamo mkasema bwana, hapana, kazi unayofanya shekhe wangu, japo kwa si hatukumhukumu kwamba utaenda motoni au peponi, ni kazi ya Mungu, lakini kazi unayofanya ni mbaya, sisi hatutokuja kula futari yako, wacha tule futari yetu ya mihogo na maharagwe. Lakini mtu anaona la, hapana, kweli huyu ni msanii anakufuru, lakini futari atatengeneza mapito. Mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu. Baada ya maisha kuna maisha. Umri wenu mliutumia vipi? Na mwisho Mtume anasema watu wataulizwa elimu zenu mlizitumia vipi? Tafakarini elimu zetu, uwe na elimu yoyote ile, imeusaidia nini Uislamu na Waislamu? Waislamu wanakufa kibudu vijijini, hawana misikiti, hawana mashehe, hawana madarasa, hawana chochote, wapo wapo wanafanya mambo ya hovyo. Si kwamba hawanajua, hawajui na hawana mtu wa kuambia hivi sivyo. Watu wako mijini wanagombea misikiti na madaraka basi. Yani mtu aone kwamba haya madaraka mimi ninayataka nitawaongozaje watu, yeye haangalii, anachoangalia mradi apate madaraka, aonekane amekana wasiokuwa Waislamu, wamevaa masuti makubwa, makanzu mazuri, vilemba na kofia za maana, anasema na yeye amekaa na sawa, umeshakaa nayo tukatazi. Baada ya hapo nini kinachofuata? Uislamu unafaidika nini na elimu yako na uwepo wako? Kwa hiyo watu wenye elimu ndio watakaokuwa katika wakati mgumu sana siku ya Kiyama. Na mimi nazungumza wazi, kama kuchukia mtu achukie, ni dini. Hatumlengi mtu wala hatuna bifu na mtu wala hatuna ugomvi na mtu. Tunaeleza dini inataka nini, dini ya Mungu itakwendaje. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimependa leo nikigusa kipengele hiki cha kifo. Maisha haya ni kubahatisha, kufa ni lazima. Walikuwepo watu wana maisha, wanaishi kama wako katika ufalme wa Mungu. Ukienda katika falme za Kiarabu, ukimwangalia Sultani Kabus Alikuwa na maisha, wallahi Omani nzima ilikuwa ni mali yake, lakini amelala kwenye kabri baba. Tena toka alivyowekwa kalala katika ubavu mmoja. Mungu amrehemu na amfanyie kaburi lake kwa miongoni mwa mabustani ya peponi. Aliwasaidia Waomani akajenga Omani. Mwangalie mfano wa Saudi Arabia. Juzi namuona King wa Saudia anatoa tamko, anasema yeyote atakayewazungumza Mayahudi, wallahi ametoa tamko, yeyote atakayewazungumza Mayahudi, vituko vyao na vitendo vyao, anasema anakwenda jela miaka 10. Miaka 10 unakwenda kunyea ndoo kwa kuwazungumza tu Mayahudi. Mfalme huyo kalewa dunia, kalewa dunia, kalewa dunia. Wako wapi kina Sese Seko Mobutu, kuku wa Zagamba? Walikuwa watawala na wafalme. Wewe nani? Huna jeshi hata kidogo, hata sisimizi. Ukipita wajui kama unapita mtu. Wapi? Uko wapi? Kwa hiyo niseme tu kwamba kama Waislamu tukae tupange mipango sasa namna ya kunusuru Uislamu, sio kulalamika tu kila siku. Hii malalamiko yatakuwa hayana maana yoyote. Na tukubali katika elimu kuna watu wamesoma lakini hawana uwezo wa kufanya lolote, bado na elimu zao wanahitaji kuongozwa. Hili lazima tulikubali, sababu watu wanafikiri kila anayesoma anaweza akawa kiongozi, na ndio watu wengi wenye mawazo finyu wanafikiri hivyo. Si kila aliyesoma anaweza akawa kiongozi. Tukubali uongozi ni Mungu anampa mwanadamu. Kuna watu wamesoma lakini hawawezi kuwa viongozi. Hata kwetu wahubiri kuna watu wamesoma kweli, lakini ukimwangalia hata namna kuandaa muhadhara ule hawezi, ila mpeni maiki aseme, anasema vizuri tu basi, anasema vizuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimependa niliseme hili, na mwisho nizungumze kwamba watu wengi wanaumwa. Hili jambo hatuwezi kuliacha, kwamba Waislamu wenzetu wakafanya mambo ya ushirikina wakati tayari Mungu ameshatupa vitabu, katupa akili ya kupambanua na kufanya utafiti yakinifu kabisa. Utafiti unaweza kumsaidia mwanadamu katika maisha yake ya kidunia akasukuma gurudumu lake. Kwanza, maradhi ni mtihani. Mtihani wa maradhi, aliyofaulu mtihani huo ni Nabii Ayubu. Basi binadamu wa kawaida huwezi, na Ayubu aliweza kufaulu kwa sababu ni mpango wa Mungu iwe vile, lakini binadamu wa kawaida huwezi. Na hata Ayubu alifika sehemu alilalamika. Ukisoma Qur'ani surati Sad, Ayubu wakati anatoka kujisaidia anasema, alimwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba e Mwenyezi Mungu niondoshee maradhi haya. Ayubu anasema maneno haya. Mungu akamwambia Ayubu, uharakishe mguu wako, uharakishe mguu wako, maji yatatoka. Sasa Mungu ameamua kumpa tiba Ayubu nabii wake. Ayubu akauharakisha mguu, maji yakatoka, Ayubu akakoga. Sasa ninachotaka nikwambie kwamba hata wewe unaweza kuwa unaumwa sana. Mimi Mwaipopo ni mtu mdogo, mtu dhaifu kabisa, similiki hata jeshi hata la sisimizi, lakini wallahi billahi mimi nikakutibu wewe na ukashangaa. Na kuna watu wanatibiwa kwa kuangalia jina eti la mtu. Kuna watu wanatibiwa kwa kuangalia jina la mtu. Kuna watu wanatibiwa kwa kuangalia umaarufu wa mtu fulani, yule maarufu mhubiri. Hatuwezi kutibiana kwa lugha hiyo. Kuna watu wanatibiwa kwa kuangalia fulani anajua sana Qur'an. Kuna watu wanafuata tiba kwa kuangalia fulani anajua sana Kizungu. Yaani fulani handsome. Yaani kila mmoja ana vigezo vyake. Tusiende hivyo, tuangalie haki. Uislamu uangalie handsome, Uislamu uangalie mrembo, Uislamu uangalia haki na uwezo. Kwa hiyo watu wengi wanaumwa na wengi wanaharibikiwa, wengi wanaumwa na wengi wanaharibikiwa. Kwa hiyo wale wenye matatizo na maradhi yafuatayo, mnisikilize kwa makini. Watu wengi sana wanaumwa maradhi ya kishirikina. Maradhi haya ya kishirikina Imekuwa mtihani sana kwa jamii. Inafikia mpaka mtu anaweza akajikuta anaingia kwenye shirki bila kujitambua. Hebu acha, uwezekano wa kupona upo na Mwenyezi Mungu atakuponyesha. Sasa utajitambuaje kama umeathiriwa na mambo haya ya maradhi? Kwanza, watu wengi, maradhi mengi yanayotuumiza ni maradhi ya kishirikina. Mtu akilala usiku anaota anafanya tendo la ndoa, anaingilia au anaingiliwa, anaota anaruka, anaota ndoto za kutisha, akifanya kazi hapati pesa, akipata pesa haikai, magomvi ya kudumu baina ya familia kwa familia, maumivu makali sana ya kichwa, maumivu makali sana ya mgongo, maumivu makali sana ya kiuno, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali sehemu za siri na sehemu za haja kubwa, au maumivu makali sana ndani ya tumbo, mtu anasikia mwili kama si wake, kama vile umegawanyika. Haya ni maradhi ya kijini na ya kishirikina. Njoo tutakupa tiba nzuri isiyokuwa na ushirikina, ambayo ni mafuta matukufu ya mti mtukufu ambao Mungu ameutaja ndani ya Qur'an. Na huduma yetu mafuta haya chupa moja popote ulipo itakupata kwa shilingi 10,000. Lakini naomba nieleweke, narudia tena histori, mnielewe. Namba zetu ziko hapo za simu. Kwa mtu aliyoko nje ya nchi anaweza akapiga kwa WhatsApp na tutamtumia mafuta yetu kwa DHL nje ya nchi. Ndani ya Tanzania piga kwa simu ya kawaida, tutakutumia kwa mabasi yanafika popote pale. Muda wote tupigie simu. Message usitume, nisikudanganye, message sitakujibu, utalaumu bure. Na muda wote niko hewani kwa WhatsApp kwa namba ya kawaida. Na nikueleze, chupa moja inaweza isikutoshe au ikakutosha. Inategemea na uzito wa tatizo. Inategemea na uzito wa tatizo ndio tunaweza tukakutibu. Na wale watu wenye vidonda vya tumbo, shekhe, tunao uwezo wa kukutibu ndani ya siku 5 ya 6 ya 7 ukala chakula chochote kile. Hebu punguza kidogo ubishi, njoo upate huduma. Na wale wenye maradhi ya ule ugonjwa wanaita kwa lugha ya Kiswahili iliyozoeleka huku wanaita amiba. No, wanaita mgoro. Mgoro ni ule ugonjwa kuna nyama inatoka kwenye haja kubwa. Wallahi ile nakwambia ni siku 5 tu mimi naikausha, hata kama nilikuwa nataka kufanya operation unapona. Na niseme kwamba ma YouTube ni mengi, kila mmoja anatangaza lake, kila mmoja anajisifia anavyoweza. Sitaki kuponda wenzangu, sio jambo zuri, na sitaki kujisifu, si jambo zuri, lakini naweka mambo hadharani, atakayehitaji atuone, tutamsaidia. Na vile vile tunafanya visomo vya dua siku ya Jumamosi na Jumapili kwa live. Channel yetu inakuwa live kabisa. Tunafanya visomo inshallah biidhnillah. Tukifanya visomo vya live, atakayehitaji atajiunga kwa dua hiyo, atatuma jina lake na dua hiyo ni bure kabisa, ila ukihitaji sadaka utatoa kile unachojisikia au utatuma kwenye comment yetu. Basi katika dua siku ya Jumamosi na Jumapili unaweza usitume message, tuma kwenye comment, tuma kwenye comment. Nafikiri nimeeleweka. Alafu usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa hiyo wagonjwa wote, hebu jueni kwamba Mungu anaweza. Na watu mnaoachwa achwa na wanaume, mjitafakari, mjitafakari, mjitafakari sana. Mwanamke sifa yake sio kuachwa. Wallahi nakwambia mwanamke aachwi. Ukiona mtu mwanamke umeachwa, basi nenda kujitafakari. Nenda kujitafakari sana. Kwa nini umeachwa na mwanaume? Mwanamke huwa aachwi. Hata siku moja aachwi. Yaani wewe ukiona mwanamke ameachwa, umeachwa, mwanamke umeachwa, wewe sio mwanamke, ni mwanamkwa. Mwanamke aachwi. Huyo na matatizo, ima ya kishetani, ima ya kulogwa, ima la wewe mwenyewe kaitafakari tabia yako, mtoto wa kike. Ni mambo matatu: umelogwa, ima una shetani, ima tabia yako si mzuri, ukuandaliwa na wazazi inavyotakiwa, ukuwasikiliza wazee wako. Narudia tena, mwanamke aachwi.
Ima mwanaume aliyekuoa alikuwa fedhuli, ukufuata mafundisho ya dini, anatakiwa kuoa mwanaume gani? Yaani huu ndio ukweli. Kwanza mwanamke unamwacha ili iweje? Mkeo umefunga ndoa, I love you so much, unamwachaje? Wewe mwanaume uliyekamilika, mwanaume huwa aachwi na mwanamke. Mwanaume aachwi na mwanamke. Ukiona mwanaume unaachwa, mwanamke anakukimbia, anakwambia nipe talaka, anaondoka, nenda ujitafakari na wewe mwanaume. Sio bure. Mambo matatu: umelogwa mwanaume, ama una shetani mahaba, ama tabia yako ni mbaya mno ya kishenzi, haivumiliki, cha pombe, cha uzinifu wewe, mshenzi wewe, domo baya, kiburi kwa mkeo na kadhalika. Inawezekana na hivyo vitu. Sasa mwanamke, mtoto wa kike hawezi kuvumilia. Na yale mambo kwa tunaozesha watoto tunaambia nenda kumvumilie mwenzako akavumilie matatizo. Mwanamke ndoa watu hawaoani kwa ajili ya kuvumilia matatizo, kuvumilia mitihani ya kibinadamu, ya kimungu. Kwa nendeni mkatafakari wanandoa au mnaoachwa na kuacha. Tupigieni simu zetu tutakusaidieni. Nafasi ipo ya kusaidia umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa kabisa. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare inshallah biidhnillah. Waislamu wote duniani wanaotutazama na wasiotutazama, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wema na tujenge dini ya Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.